Sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba bunya alislam ala khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawmu Ramadan wa hajju al-baiti man istata'a ilayhi sabila. Hii hadithi sote nakumbuka au najua kwamba sote tunaijua, ni hadithi ndogo lakini ni kubwa sana. Bunya alislamu ala khamsa, umejengeka Uislamu kwa nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salah wa itau zakah wa sawmu Ramadan wa hajju albaiti man istataa ilayhi sabila. Nataka nifafanue kipengele kimoja tu cha iqamatu salah, kusimamisha swala. Katika neno iqamatu swala, kusimamisha swala, kuna kuswali na kusimamisha swala. Kuna tofauti kati ya maneno haya mawili. Vipi mwanadamu ataweza kusimamisha swala na vipi mwanadamu ataswali tu? Sasa la kusikitisha zaidi, kusimamisha swala, kwamba tunakumbushana mara nyingi katika swala ya Ijumaa tunatakiwa tuje msikitini mapema, lakini wallahi mughafala umetuingia. Sheikh Ali alizungumza sana hapa kutokana na swala ya Ijumaa, lakini imamu anakuja hapa, khatibu anataka kuhutubu, anaangalia watu, lakini leo atakuja msikitini. Ni aibu na ni msiba kwa Waislamu jamani. Sisi ni Waislamu, tunatakiwa tujipambe na makarima al-akhlaki na tabia njema za Kiislamu. Lakini inasikitisha ndugu zangu na wazee wangu, saa 6:30 khatibu ameshaingia hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hao tunaokuja mara nyingi tunakaa nyuma kule mpaka tuambiwe tusukumwe, tupangeni swafu zetu. Tujitahidini Waislamu, lazima tubadilike Waislamu. Dunia na ulimwengu tuangalieni, hapa tunapita tu basi. Tutangulize vitendo vizuri, tutangulize mambo mema kwa ajili ya kesho. Lazima tubadilike Waislamu. Na shekhe amezungumza sana hapa kutokana na matukio na mabadiliko ya kilimwengu ambayo yametayarishwa na Mayahudi na Manaswara kwa ajili ya Waislamu, kwa sababu haya yanaitwa ni ghazwatul fikri, ni vita vya kimawazo. Muislamu, nikikwambia usiswali hutokubali wewe, nikikwambia usifunge hutokubali wewe, lakini nitakufanyia mambo ambayo yatakutoa katika Uislamu bila wewe mwenyewe kujitambua. Ndio haya ambayo tuliona sasa hivi. Lazima tukae na watoto wetu, lazima tuwafundishe watoto wetu. Janga ni kubwa kwa kweli, tunayaona mengi kabisa. Lazima tubadilike Waislamu, tukataka tusitake, na kama tunataka akhira yetu Mwenyezi Mungu akatulipe pepo ambayo sote tunatarajia pepo, ni lazima tubadilike. Hakuna pepo ya mchezo mchezo kabisa. Wa ala hadha kadri akif. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala kariban illa nafasta wala aiban illa satarta wala maridan illa shafaita wala mubtala illa afaita. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.